السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصalihin وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, tumepewa dakika 5 na tutatumia hizi hizi dakika 5. Lakini jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha maeneo haya ya Kapsabet kwa ajili ya da'wa hasa. Na jambo la pili ni furaha kubwa kumuona ndugu yetu Bwana DCI, tuko na yeye hapa msikitini salatu dhuhuri. Ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo la kutia moyo. Mwenyezi Mungu inshallah akujaze kila la kheri, na Mwenyezi Mungu azidi kukupandisha daraja, kwa sababu twahitaji tuone viongozi wetu wa Kiislamu wakija misikitini kama hivi, tukijumuika nao katika swala. Nyinyi mna bahati watu wa Kapsabet kwamba munaye DCI ambaye adhuhuri yuko msikitini. Tutamani na sisi Mombasa tuwe na DCI ambaye ikifika wakati wa swala tuko msikitini, tunaswali na yeye, tunampa mkono, tunazungumza na yeye, anajua kuna matatizo gani katika mitaa yetu. Kwa hivyo wallahi hili jambo tumejifakhiri nalo na tutakwenda kulizungumza Mombasa, kuwa ndugu zetu Kapsabet wamepata bahati, wana DCI ambaye amekuja, sio amekuja Ijumaa, amekuja msikitini swala ya dhuhuri. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na azidi kukufungulia. Ndugu zangu, kila kitu kina starehe, kila kitu. Ukimwona mtu ni mlevi sana, ni kwa sababu katika ulevi yupata starehe. Ukimwona mtu ni shabiki wa wanawake, ni kwa sababu katika wanawake yupata starehe. Ukimwona mtu yuwapenda sana kulala, ni kwa sababu katika kulala yuwapata starehe. Na kila kitu ukimwona mtu amekikishikilia sana, ni kwa sababu ndani ya kitu kile yuwapata starehe. Ukimwona mtu yuwapenda kula sana, ni kwa sababu katika kula ndiyo starehe yake hiyo. Ukimwona mtu yuwazungumza sana, ni kwa sababu katika kuzungumza ndiyo starehe yake. Na ukimwona mtu yuwapenda sana kuswali, ni kwa sababu katika swala yuwapata starehe. Ukimwona mtu usiku watu wamelala wakoroma, yeye ameshika Qur'ani yuwasoma usiku wa manane, ni kwa sababu ndani ya kusoma Qur'ani yuwapata starehe. Lolote ambalo utamwona mtu yuwalifanya sana, ni kwa sababu ndani yake kuna starehe. Kwa dakika hizi 3 zilizobakia, ni mambo gani yatakujalia ukimaliza kuswali usikie starehe, au ukiwa ndani ya swala uwe na starehe? Ni mambo gani ukiyafanya au ukiwa nayo unaposoma Qur'ani wapata starehe? Ramadhani kesho kutwa inakuja. Kuna baadhi yetu tukifunga Ramadhani hatufungi tena mpaka Ramadhani, si ndio? Kuna wengine wakifunga Ramadhani ikimalizika Alhamisi na Jumatatu atafunga, siku 10 za Dhulhijja atafunga. Ni kwa sababu yuwapata starehe. Ni kitu gani anacho mpaka akapata starehe ndani ya ile swaumu? Mambo matatu. Haya mambo matatu yameelezwa katika hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mambo matatu ukiwa nayo, haya mambo matatu yakiwa ndani yako, hii imani utaionea utamu. Ukiswali utasikia ladha, ukifunga utasikia starehe, ukienda hija, siku hizi hija imepanda. Hija kwa kwetu sisi Mombasa bila ya 450,000 huendi hija, ni karibu nusu milioni sasa hija. Lakini haya mambo matatu ukiwa nayo, ile 450,000 ukitoa itakuwa wasikia raha, sio kuwa utakuwa wasikia vibaya. Mambo matatu. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza, mpende Mungu na mtumi zaidi unavyopenda chochote. Hii ni nukta ya kwanza. Kwa hivyo ikiwa sisi tulioko hapa tunataka tusikie utamu wa swala, utamu wa kusoma Qur'ani, utamu wa kuinuka usiku na kufanya ibada, kwanza tumpendeni Mwenyezi Mungu na mtumi kuliko kupenda kitu chochote. Tukiondoka hapa, kila mmoja aiangalie nafsi yake, yuwampenda Mungu na mtumi zaidi kuliko kitu chengine? Ukikuta ya kuwa biashara yako iko mbele, ukikuta ya kuwa watoto wako wako mbele, basi hiyo ndiyo sababu inayokuzuilia ukiingia katika swala usipate utamu. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza alisema an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la pili Mtume alisema wa an yakraha wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende mtu hampendi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunaposema kwa mfano twampenda ustadhi, tuwe twampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu kuna maslahi. Tunaposema sisi twampenda DCI wetu, tuwe twampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio twampenda kwa sababu anakunyoshea mkono, sio wampenda kwa sababu kuna kitu ya kusaidia. Ukimpenda mtu kwa sababu kuna kitu anakupa, mapenzi hayo hayawezi kukujalia ukaona utamu wa swala. Lakini ukimpenda mtu haumpendi ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mapenzi hayo yatakupa utamu ukiingia ndani ya swala. Jambo la mwisho Mtume akasema wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, achukie kurudi katika ukafiri kama anavyochukia kutiwa motoni. Sisi alhamdulillah ni Waislamu, na Uislamu ni neema. Uislamu ni neema. Uislamu ni neema, na ndiyo hata mitumi walikuwa wakiomba wafe hali ya kuwa ni Waislamu. Nabii Yusuf, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Nabii Yaqubu amewaita watoto wake, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Ibrahimu na yeye aliwaita watoto wake, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Ya Nabii Ibrahim kabla ya kufa aliwahusia watoto wake. Nabii Yaqubu kabla ya kufa aliwahusia watoto wake. Aliwahusia nini? Wasife hali ya kuwa ni Waislamu. Kwa hivyo kuwa Muislamu ni neema, na sisi maadamu ni Waislamu tuchukieni kurudi katika ukafiri. Na miongoni mwa njia za kuturejesha katika ukafiri ni kusherehekea hizi sherehe za wasiokuwa Waislamu. Hizi sherehe ambazo kwamba ziko hivi sasa, sijui Christmas, hizi si sherehe za Muislamu kabisa, ni sherehe ambazo Muislamu lazima akae mbali nazo kwa sababu hazina mafungamano yoyote na Uislamu. Kwa Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa tumeswali tumeona mbona hii swala haina utamu wowote, tujiangalieni kati ya haya mambo matatu. Imma hatujampenda Mwenyezi Mungu na mtumi kuliko vitu vyote, au sisi twapendana lakini twapendana kwa ajili ya maslahi, au jambo la mwisho sisi ni Waislamu lakini hatuna uchungu na Uislamu wetu. Nataraji nimepitisha zile dakika 5 ambazo kwamba ilikuwa tumepewa, na ya kuzungumzwa ni mengi, lakini kwa sababu bado safari yetu yaendelea na tuna wanafunzi maeneo ya Eldama Ravine watusubiri pia, twaomba tutosheke na hichi kichache. Mwenyezi Mungu akituafikia, ikiwa tutakuja tena safari nyingine hapa, tutapanga darasa kamili inshallah. Mwenyezi Mungu akituafikia, tukienda tukirudi tena, na tunayo nia ya kurudi tena inshallah, hapa tutamwambia ustadhi atupangie darasa kamili. Hatutaki tuzungumze dakika 2, dakika 3 wala dakika 5. Tunataka tufanye darasa kamili la kuzungumza mambo yetu ya dini na kufungua milango ya maswali, yale mambo ambayo kwamba yatutatiza tuweze kuwekana vizuri katika mambo ya dini. Lakini kwa safari hii na kwa sababu ndio ya kwanza, twawaomba muridhike na twawaomba mtusamehe kwamba labda tumechukua muda mchache kuzungumza na nyinyi, na mtuombee dua kama alivyosema mwalimu wetu Ustadh Mahmud. Mtuombee dua turudi majumbani salama, tumalize safari yetu. Kesho inshallah tuna muhadhara kina mama kule Eldama Ravine, na pia tuna darasa nyingine ya dhuhuri kama hivi, na baada ya hapo tutarudi Nairobi, tutakuwa na muhadhara mkubwa Nairobi pale Masjid Salam Isli. Na baada ya muhadhara huo siku ya Jumatano, tukimaliza mchana itakuwa tuna safari ya kuanza kurudi nyumbani Mombasa, tukaone familia zetu. Kwa hivyo tuwekeni katika maombi, mtuombee na sisi turudi majumbani salama na tumalize hii safari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina mimi naitwa Mohamed Ibrahim Adan. Nasikia umetoka Mombasa. Mi familia yangu ni wako Mombasa, Kibokoni, Mahuru. Ni kazi ndio imetuleta hapo hivi. Tunawashukuru. Tuna wageni ni baraka. Tunawashukuru, na mkiwa mnasafiri, msafiri kwa salama. Asanteni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Isa Songok. Hii ni kwa faida ya wageni iliyopata kunijua. Mimi ni secretary wa msikiti hapa. Pia ni secretary wa Supreme Council of Kenya Muslims, Nandi County. So, nashukuru sana wageni wamekuja hapa. Wananikumbusha profesa mmoja anaitwa Arnold Thomas, si Muislamu. Anasema katika kitabu chake, kitu ambacho kimefanya Uislamu inaenea sana ni kuwa kila mtu ni missionary. Hao wenzetu wametoka Mombasa, hawakutumwa na chama chochote, hawakutumwa na serikali fulani. Kitu ambacho imewatuma kuja hapa ni mapenzi yao kwa hii dini ya Mwenyezi Mungu ienee. Sasa Profesa Thomas anasema sisi wa Kristo dini yetu inangoja father, inangoja bishop, inangoja kiongozi yote wa dini, inangoja chama fulani, Holy Ghost Fathers, na siku hizo miaka hizo ndio dini yao pate kuendelea. Lakini angalia utamu wa Uislamu imefanya mtu kwa mapenzi yake kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasafiri kutoka nchi ya joto anakuja kwa nchi ya baridi. Nakumbuka vijana wengine wanatoka Mombasa wakati mmoja walifika hapa wakasema, ai jameni, wakaniuliza, mzee, hapa mnaoga? Kwa sababu ya baridi. Nikamwambia hapa tunaoga. Basi nashukuru sana wageni. Mmefika, tumepata chache ama chache ambayo tumepata, inshallah tutayazingatia. Nilikuwa na swali moja nzito kidogo.
Lakini mtatembea naye, mkifika pale mnaweza kutujibu kwa njia yote. Siku hizi kuna mawasiliano ya kila namna, mnaweza kutujibu. Saizi dunia sasa, kuna nchi inaitwa Afghanistan. Inasikitisha sana. Wale tunafurahi ni Waislamu wameutawala nchi ile, lakini mashekhe mtatuambia dini inasemaje kuhusu wanawake? Jana jana wanawake wamekatazwa kwenda university kusoma, hakuna kusoma. Msichana, mama, hakuna kwenda university, hakuna kwenda secondary school. Serikali ya Kiislamu imefanya hivyo. Jana fika jioni wakasema hakuna mwanamke kufanya kazi. Hakuna mwanamke kufanya kazi katika NGOs ya local na international. Sijui mashehe mtatuambiaje, kwa sababu mimi na wewe saizi tuna mabinti tunapeleka mashuleni. Tuna mabinti tunataka wasome, wajisaidie wenyewe na waje wasaidie community yetu ya Kiislamu. Sijui mashehe mnasemaje kuhusiana na dini, vile Mwenyezi Mungu ametuamrisha na vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Mtakuja kutuambia siku nyingine kama mtarudi ama muone na swali hili, mtatujibu katika forum yote. La mwisho bana, natoa shukrani. Natoa shukrani, nashukuru sana sana. Nashukuru mashekhe ambapo wametufikishia hapa. Kuna shekhe wetu mmoja kutoka Kipsimo, Sheikh Ismail, fanya vizuri kutuletea wageni. Sheikh Mwabore, umefanya vizuri, mujtama hii ikafaulu na inshallah itakuja faulu zaidi hapo. Nashukuru akina mama wamefika, wametusupport. Nashukuru pia vijana wadogo, hii ndio future ya Nandi County Muslims. Watoto hao hata miaka kadhaa sisi tulikuwa kama hao hapa chini, tulikuwa tunakaa hivi. Wazee wetu wakiwa hapo wanaongea. Wazee saa hizo wametangulia mbele ya haki, tunawaombea dua. Watoto wetu hao inshallah siku moja pia watakuja kusema na wazee akina Isa wako mbele ya haki, tunaombea dua inshallah. Mpaka hapo jamani, mkisafiri safirini salama, mupeleke salamu zetu kwa Mombasa. Pia hata mimi pia ni mzaliwa Mombasa, ingawa ni Mnandi hapa. Karibuni tena siku nyingine.
Shukran, jazakumullahu khair. Shukran sana Mwalimu Isa, shukran DCI. Sitaki nichukue muda mrefu, kwanza nirudishe shukurani kwa kiongozi wangu ndugu yangu Ustadh Muhammad Ali. Ustadh, nikuombe samahani. Inshallah ndio. Kuna hili swali limeulizwa na nilikuwa nataka nisisitize. Mwalimu Isa ungesema hivi, Sheikh, nataka hili swali mtujibu hapa. Usiseme waende warudi lini. Ungesema nataka hili swali kwa sababu kuna kina mama huko linawauma. Hao ndio muhimu sana. Ustadh Muhammad, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilikuwa tumepata ofa, tukaamba tulijibu tukirudi, lakini naona kidogo tumebanwa, tumeambiwa tujibu sasa. Tukubaliana sote kwa Uislamu umehimiza mtu asome, na tukubaliana kuwa Uislamu umehimiza watu wote, both wanaume na wanawake wasome, kwa sababu Mtume asema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Kwa hivyo ilmu ni ya watu wote, ni Waislamu wanaume na ni ya Waislamu wanawake. Ilmu ni temshi linaloenea. Elimu ni temshi lenye kuenea. Sijui nitumie lugha gani ya Kiingereza kwa sababu sikijui. General. Elimu ni temshi ambalo ni general. Tukizungumza elimu, Qur'ani inaingia ndani. Tukizungumza elimu, science inaingia ndani. Jiografia inaingia ndani. Na masomo yote yanaingia ndani. Kwa hivyo Mtume aliposema kutafuta ilmu ni lazima kwa mwanamume na mwanamke, elimu ile haikuzungumzwa kwamba ni Qur'ani peke yake. Chochote kinachojulikaniwa kuwa ni elimu lazima mtu asome. Zamani wakati wa Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
hakuna hata dalili moja inayozungumza kuwa Mtume aliwafungia wanawake Milango ya masomo. Mwajua nyinyi ndugu zangu kwamba waliopokea hadithi za Mtume, mtu wa kwanza ni Abu Huraira. Mwajua kuwa mtu wa pili au wa tatu ni Mama Aisha aliyepokea hadithi nyingi za Mtume. Yani huu Uislamu hadithi nyingi ambazo tumezipokea za Mtume, wa kwanza ni Abu Huraira, mtu wa pili au wa tatu ni Mama Aisha, na Mama Aisha ni mwanamke. Kuna mambo mengi katika Uislamu leo tumeyajua kupitia kwa Mama Aisha. Hata hizi mambo ya hedhi za wanawake, period za wanawake hizi. Si kuna wakati mwanamke ile period yake inavurugika ile system kidogo, ile mara system ile period yake ikawa ndefu, au wakati mwingine period yake ikawa fupi, au mwanamke ikawa hapati period kabisa. Tutajua vipi kuwa mwanamke akiwa na period, kwa mfano damu yake mwanamke amebleed miezi mitatu, tutamwambia asiswali? Hizi tumezijua kwa Mama Aisha. Mama Aisha ndiye aliyepokea kwa Mtume ya kuwa mwanamke ikiwa maisha yake yote yuableed, basi yeye na mumewe wataishi hivi, na katika kuswali, katika kufunga, ule mwanamke ataangalia hivi. Tunaposema ya kuwa mwanamke asisome, au lau Mtume angelifungia milango ya elimu kwa wanawake, tungelijua haya sisi? Na ni mambo mengi ambayo kwamba tumeyasoma. Kwa mfano, mwezi wa Ramadhani ukiwa umefunga, wafaa kumbusu mkeo, hufai kumbusu? Tukisema hatuchukui elimu kwa Mama Aisha, italazimu mmoja katika masahaba awe yuko dirishani yamchungulia Mtume Ramadhani, atambusu mkewe au hambusu? Na hiyo ni kitu haingii akilini. Lakini kupitia kwa Mama Aisha, kwa sababu ni mke wa Mtume, na sisi tunajua kuwa mume na mke wanaweza kubusiana anytime. Kupitia kwa Mama Aisha tumejua ya kuwa waweza ukambusu mkeo kwa hali fulani, na ikiwa kuna mambo fulani hufai kumbusu mkeo. Kwa hivyo mambo ni mengi, tusiokote moja moja, lakini kwa ufupi, mwanamke yuwafaa kusoma elimu yoyote kama ambavyo mwanamume yuwafaa kusoma elimu kama hiyo. Kikubwa ni mazingira. Mazingira ndiyo kitu muhimu. Mwanamke mazingira yake, maumbile yake hayako sawa na mazingira na maumbile ya mwanamume. Ikiwa mwanamke atakuwa yuwasoma university lakini yuwavaa vinguo vya kumbanabana, yuwaacha nyele wazi, yuwafanya mambo, tutamwambia huyu mwanamke wacha. Lakini ikiwa mwanamke atakwenda university, atakwenda high school, amevaa vizuri, amejitanda vizuri, amevaa kwa namna ambayo Uislamu umeruhusu, yule mwanamke atafaa kusoma. Wacha kusoma high school, wacha kusoma university, asome hata afike PhD pia haina shida, maadamu yuko katika nidhamu za Kiislamu. Nimalizie. Twajua sisi kwamba katika Uislamu hivi sasa kuna watu ambao wana misimamo mikali na kuna watu ambao misimamo yao ni ya kati na kati. Na mimi kwa kiasi ninachojua ni kwamba Talibani ni watu ambao misimamo yao ni mikali. Ni wale watu ambao hii dini wameifinya sana mpaka ikaonekana dini ni ngumu, wakati hii dini ya Kiislamu sio ngumu. Kwa hivyo ikiwa wao jana wamezungumza kuwa wanawake wasisome, ni kwa sababu wao wako katika mrengo wa misimamo mikali, na ile misimamo yao mikali imefanya mpaka baadhi ya mambo ambayo Mtume ameyazungumza yafanyike au yasifanyike, wao wameyachukua kivingine kulingamana na ile misimamo yao mikali walionayo. Kwa hivyo tuwasomesheni watoto wetu wa kike kama tunavyowasomesha wa kiume. Kitu muhimu tuangalieni mazingira gani watoto wale wanasoma. Tusitoe nafasi wakasoma katika mazingira mabovu. Tuwasomesheni katika mazingira mazuri, wasome mpaka na wao wafikie mahali wawe ni watu wa kutajika, kwa sababu wanawake ndio nguzo katika jamii. Sijui bwana secretary kama swali lako limejibika. Na nimefurahi kusikia wewe ni secretary, ni SUPKEM, si ndio secretary? SUPKEM, si ndio? Na mimi pia ni treasurer SUPKEM Mombasa. Kwa hivyo shukrani.
Nataraji wakati wote katika mikutano ya Nairobi tunaweza tukaonana one day huko. Kama nimeisahau sura yako basi wewe nikumbushe. Na mimi kama itakuwa nimesahau, mmoja akimsahau mwenzake amkumbusha, mwambie tulikutana kule Kapsabet kwa Ustadh Mabore, ili ndio itakuwa ni kuzidi kujuana. Mwenye nimekosea kitu? Naam. Ipi? Mwanamke kufanya kazi. Mwanamke kufanya kazi yafaa. Tumesema kitu muhimu ni mazingira. Mwanamke yuwafaa kusoma, mwanamke yuwafaa kufanya kazi. Kitu muhimu ni mazingira gani yuwafanya kazi. Hakuna hata riwaya inayosema mwanamke asifanye kazi. Kitu muhimu ni mazingira. Ikiwa mazingira yatakuwa ni mabovu, mwanamke hafai kufanya kazi. Ikiwa mazingira ni mazuri, mwanamke yuwafaa kufanya kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazakumullah.
Barakallahu fiik.
Inshallah, nafikiri sitaki kuongeza lolote hapo. Kiongeza itakuwa mkosefu wa heshima. Kwa hiyo nafikiri imejibiwa vizuri, alhamdulillah. Wageni wetu tumeshukuru. Kwa taarifu yangu nafikiri ustadha ananifahamu sana, na ndugu zangu nimfahamishe, mimi natoka Kwale County. Mimi ni Mdigo, natoka kwa Ramadhani Mwasengeza. Nafikiri ustadha ananifahamu sana, Sheikh ananifahamu vizuri sana, nimetoka Msambweni, lakini kwa hapa na wajamaa zangu kama nilivyojieleza zaidi. Na ustadhi, kulingana na ule msemo wako uliotoa jana kwamba ukuta ukijengwa lakini kama askari atakuwa bado ana lelema lelema, basi majambazi wataingia ndani na watafanya vurugu. Lakini alhamdulillah, sitaki nikusifie zaidi kuhusu Ismaili. Ismaili nafikiri ukuta uliujenga vizuri, halafu yule askari pale mlangoni ukajaribu kumweka imara kidogo. Ingekuwa huyu askari kidogo analegalega, sasa hivi Ismaili tungekuwa tumekosana kitambo. Lakini nikamwambia usiniaibishe, tafadhali simama vizuri. Na alhamdulillah rabbil alamin, yeye kama yeye atabakia kuwa Ismaili tu. Nafikiri zaidi sana tutaelezana vizuri. Alhamdulillah, hapa msikiti huu mwenyewe ni mwanafunzi wa Ustadh Muhammad Sharif, anaitwa Abubakar Saadala, mdogo wa Ibrahim Saadala. Na nafikiri jana alikuwa kukutana naye, lakini alikuwa ametoka udhuru. Yeye yuko hapa na mwenzangu alikuwa hapa anaitwa Rajab Kipkorir Sala. Nyumba yangu iliyokunywa chai iliyoko hapa ni ya kwake. Ameomba udhuru kidogo, kuna mahali amekimbia kwa sababu ya masuala ya nikaha. Kwa hivyo yeye yuko pamoja naye, yeye ni mkubwa yangu, yeye ndio mwanafunzi wa huyu Sheikh ambaye tuko naye hapa, Sheikh Sadala, yeye ni mwanafunzi wake. Nafikiri ndugu zangu karibuni sana. Kama alivyozungumza yule ndio ambaye amenikaribisha sana hapa, nimekaa nao muda wa kutosha kwa uzuri na kheri na salama. Ndugu zangu, wageni wetu wana safari, nataka pia vile vile niwasindikishe mpaka Nandi Hills, alafu nikiwaacha kienda mimi nitarudi. Kuna ndugu zetu pia hapa alhamdulillah, kama mzee wangu mzee Hassan alikuwa nipatie nafasi, lakini kwa sababu Isa amefika, wao wametoka ijtimai sasa hivi. Sheikh Sadati ndugu yangu, kijana wetu Fawazi Hassan Hamisi wametoka Garbatula. Hao ni vijana wapo, wameingia tu alfajiri ya leo, kwa sababu nilikuwa nimeshawaambia kwamba kutakuwa na wageni, lakini wakaona afadhali hatuwezi kupumzika mpaka tuhakikishe tumeweza kuwasikiliza hao wageni. Kwa hivyo kama kuna mapungufu ndugu zangu mmeyaona kwa huu msikiti, kwa wanafunzi mliowaona wamesimama hapa, naombeni mtusamehe, kwa sababu bado sisi pia tunahitaji kwenu. Chochote kikiwa kimekoseka, tunaomba radhi, mtusamehe ndugu zangu, kwa sababu si makusudio yetu tuharibu, lengo letu ni kutengeneza. Kwa hivyo kama kuna mahali tumekosa, Ustadhi Muhammad, naomba uniwee radhi, na wote mashekhe zangu pia wawe radhi. Vile vile pia niko na wanafunzi, kama nitajaliwa nitaomba fursa, nitawaleta, nitazungumza, kwa sababu simama Abdurrahman, kuna wiki jana nayemuona, wiki jana lengo langu lilikuwa nimlete huko, shazungumza naye wiki jana, amesilimu na amesilimu takriban mwaka wa pili. Historia yake ni ndefu, siwezi nikaieleza hapo kwa sababu ina haki pia kumstiri yeye, naishi naye kama mtoto wangu sasa hivi. Kaa naye pale, niko na juhudi yeye, nimemwambia juzi ilikuwa ameniletea habari, akaniambia Sinieri niache shule, nikamwambia usiache, sababu ile hali aliyonieleza ilinisikitisha, lakini kaja nikakaa na jamaa zangu kwamba nihakikishe mpaka amemaliza form 4. Sasa hizi kwa kidato cha 4 anamaliza mwaka ujao, lakini biidhnillahi alkarim nimemwambia kwa nini una nia na hii dini? Huyu mtoto anaishi mbali sana, alikuwa aishi hapa karibu, lakini imagine alfajiri, salatu alfajiri ambayo ni ngumu, baridi, Yeye atajizatiti, ni mgeni katika Uislamu, lakini ataamka nyumbani na miguu, atakuja kuswali alfajiri hapa, na hawezi kutoka hapa mpaka hakikisha isha nimeiswali hapa ndo aende nyumbani. Huyu kijana ni mgeni kwenye Uislamu. Mimi kuna siku niliwahi kudukwa na machozi nilipomwangalia, nikasema kweli Mwenyezi Mungu anajua kuhifadhi dini yake, huyu mtoto yuko pale. Kwa hivyo nimeomba tena mimi ning'ang'ane, ngaa pengine iwe ni sadaka yetu, tutahakikisha pale swali na amekuja na yeye amekuja kakaa. Nilikuwa ndio lengo langu inshallah taala biidhnillah. Na inshallah naomba kuna wamama huko wameomba dua, wengine kidogo hali zao maradhi, wengine wana mahitaji wanataka. Kwa hivyo inshallah ningeomba ustadhi muwafanyie dua wa mama zetu, alafu tupate tabaruku inshallah, kisha tuweze kuendelea na safari. Nafikiri sina la ziada zaidi hapa.